Habari za ulimwengu. China yarejesha lockdown baada ya maambukizi kuongezeka. China imeweka hatua kadhaa za lockdown katika mji mkubwa wa Beijing na Shanghai yenye mchango mkubwa katika uchumi wa nchi hiyo, ikiwa jitihada za kudhibiti mlipuko wa virusi vya corona. Mamlaka za Shanghai zimechukua hatua zilizolazimu takribani wakazi milioni 25 kusalia nyumbani au katika maeneo jirani na makazi yao huko Beijing. Maafisa wameanzisha kampeni ya kufanya vipimo ili kudhibiti maambukizi. Maambukizi yalianza kuongezeka mwezi Machi na kusababisha nchi hiyo kuingia kwenye mlipuko mbaya zaidi tangu COVID-19 iliporipotiwa kwa mara ya kwanza huko Wuhan mwaka 2020. Afrika Kusini. Afrika Kusini yahofiwa kuwa na wimbi la tano. Waziri wa Afya Dr. Joe Phaahla amesema idara ya afya imeshuhudia ongezeko la maambukizi katika wimbi wiki mbili zilizopita, hususan katika kutoa maeneo ya Gauteng, Western Cape Town na KwaZulu Natal. Ameeleza kuwa nchi ilirekodi maambukizi 6,000 siku ya Aprili tarehe 27 na siku iliyofuatia idadi ilipungua hadi 4,000. Idadi ya maambukizi yatakayorekodiwa ndani ya wiki ijayo itaonyesha kama nchi imeingia katika wimbi la tano. Waziri huyo amesema kiwango cha wanaoambukizwa kinasalia juu sana kwa asilimia 17 hadi ya wagonjwa waliolazwa na vifo haijaongezeka kwa kiasi kikubwa. Kenya, maelfu wajitokeza kumuaga Mwai Kibaki. Rais Uhuru Kenyatta ameongoza maelfu ya Wakenya katika maombolezo ya kitaifa ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Mwai Kibaki siku ya Jumapili tarehe 29 mwaka 2022 katika uwanja wa Nyayo. Miongoni mwa viongozi waliohudhuria ni makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango na Rais Salva Kiir wa Sudani Kusini na Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini na Sahle-Work Zewde wa Ethiopia. Kibaki alikuwa rais wa Kenya kuanzia mwaka 2002 mpaka mwaka 2013 na alifariki dunia akiwa na miaka 90. Dodoma. Mahakama yapitisha utaratibu wa kupokea maoni ya wafungwa na mahabusu. Mahakama nchini Tanzania zinatarajiwa kuanza utaratibu wa kupokea maoni ya wafungwa na mahabusu kwa kutumia mfumo wa dodoso kuhusu mwendo wa utoaji haki kuanzia Mei 2022. Imeelezwa kuwa lengo ni kuyapa nafasi makundi ya watu hao ambao wamekuwa wanakosa haki ya kupiga simu au kutuma barua pepe. Mtendaji mkuu wa mahakama Profesa Elisante Ole Gabriel amesema maamuzi hayo sio mbadala wa rufani bali ni maamuzi ya kiutawala katika kumulika mnyororo wa utoaji haki kwa uwazi. Serengeti. Wanaodhaniwa kuwa askari wanyamapori watuhumiwa kwa utekaji. Baadhi ya wananchi katika hifadhi ya Serengeti mkoani Mara wamewatuhumu wanaodhaniwa kuwa ni askari wa wanyamapori kwa kuwapiga na kuwateka, huku baadhi ya watu wakipotea katika mazingira tata. Mnyawanga Mnanka mwenye umri wa miaka 40 mkazi wa mtaa wa Rubana kata ya Barili amepotea tangu Januari 5, 2022. Ndugu zake Boke Mnanka na Marwa Mnanka wamesema juhudi zimefanyika kumtafuta lakini hajapatikana tangu alipochukuliwa na askari hao wa hifadhi akiwa shambani kwake. Hivyo mwenyekiti wa mtaa wa Rubana Marase Kirangi amesema kuna watu 6 wamepotea katika mazingira tata na hawajapatikana. Kamishna wa hifadhi kanda ya Magharibi Martin Boke amesema ndiyo kwanza nasikia hizo taarifa, tutafuatilia kama wananchi wana malalamiko wafikishe katika vyombo stahiki. Geita.
TAKUKURU yabaini upigaji miradi ya shilingi bilioni 18. Miradi 15 yenye thamani ya shilingi bilioni 18.3 mkoani Geita imebainika kuwa na upungufu wa kutozingatiwa kwa vigezo na masharti ya mikataba kutokana na kukosa usimamizi wa wataalam wa halmashauri. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imesema baadhi ya mafundi walioshinda zabuni za ujenzi hawajaonekana eneo la miradi hiyo, kuwaacha mafundi wasaidizi bila usimamizi wala maelekezo. Pamoja na hayo, mkuu wa TAKUKURU Geita Leonidas Felix amesema miradi mingine ya elimu yenye thamani ya shilingi milioni 340 imebainika kuwa na viashiria vya ufujaji na ubadhirifu wa fedha. Ulaya. UNHCR, idadi ya wanaozamia Ulaya na kufariki njiani yaongezeka. Wakimbizi, wahamiaji na waomba hifadhi zaidi ya 3,367 wamefariki au hawajulikani walipo kwa mwaka 2021 wakati wakijaribu kufika Ulaya kupitia bahari ya Mediterania na bahari ya Atlantic. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR imebainisha katika ripoti iliyotoka Aprili tarehe 29 mwaka 2022 kuwa idadi ya waliokufa ni kubwa zaidi ya waliokuwa mwaka 2020, huku wengi wao wakiwa ni Waafrika wanaotumia boti ndogo wakienda kutafuta maisha bora. UNHCR ilianza kutoa idadi mwaka 2019 na idadi ya watu waliopoteza maisha imeongezeka kila mwaka. Tayari mwaka huu idadi ya waliopotea au kufariki imefika 553 na wengi wakifa katika njia ya kati ya Mediterania. Ecuador. Rais Guillermo Lasso atangaza hali ya dharura kutokana na uhalifu. Rais Guillermo Lasso ametangaza hali ya dharura ya siku 60 katika majimbo matatu kutokana na ongezeko la matukio ya uhalifu. Imeshuhudia ongezeko kubwa la mauaji na uhalifu unaohusiana na magenge. Rais Lasso amesema amri ya kutoka nje itawekwa na maelfu ya wanajeshi na maafisa wa polisi watapelekwa Guayas, Manabi na Esmeraldas kuimarisha amani. Hii ni mara ya pili rais huyo anatumia mamlaka ya dharura kudhibiti ghasia tangu aingie madarakani mwaka 2021. TANESCO kuruhusu kampuni binafsi kusambaza umeme. Shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO limesema linatarajia kuanza kuzipa kandarasi kampuni binafsi kazi ya kuunganisha umeme ili lenyewe lijikite kwenye uzalishaji na usafirishaji wa nishati hiyo. Mkurugenzi wa shirika hilo Maharage Chande amefafanua kuwa kampuni hizo zitalipwa kwa commission kulingana na kazi itakayofanywa na TANESCO itakuwa inafuatilia ili kubaini iwapo kutakuwa na ucheleweshaji na kuchukua hatua stahiki. Hatua hiyo inatarajiwa kupunguza kero za ucheleweshaji wa huduma ya kuunganishiwa umeme, ambapo kwa sasa TANESCO ndio waunganishaji, wasafirishaji na wasambazaji wa nishati hiyo nchini. LATRA yatangaza nauli mpya za daladala na mabasi. Mamlaka ya udhibiti wa usafiri nchini LATRA imetangaza viwango vipya vya nauli za daladala na mabasi ya mikoani ambayo vinatarajiwa kuanza kutumika kuanzia Mei 14 mwaka 2022. Mkurugenzi mkuu wa LATRA Gilad Ngewe amesema kwa daladala safari kilomita 0.10 nauli itakuwa shilingi 500 badala ya shilingi 400, na nauli ya shilingi 450 itakuwa ni shilingi 550. Kilomita 30 nauli imeongezeka itakuwa ni shilingi 850 badala ya shilingi 750. Kilomita 35 nauli itakuwa shilingi 1000 na kilomita 40 nauli itakuwa ni shilingi 1100. Hivyo mabasi ya mkoani daraja la kawaida kwa kilomita 1 imeongezeka kuwa asilimia 11 kutoka shilingi 36 na kuwa shilingi 41. Kwa daraja la kati imeongezwa kuwa asilimia 6, ongezeko ni shilingi 56.88 kwa kilomita kutoka shilingi 53. Na katika michezo na burudani, hiyo ni dabi ambayo ilipigwa jana, Dar es Salaam Yanga African versus Simba Sports Club, ambapo Simba na Yanga zimeshindwa kutambiana baada ya kutoka suluhu ya 0-0 katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kwenye uwanja wa Mkapa siku ya Jumamosi Aprili tarehe 30 jijini Dar es Salaam. Kwa matokeo hayo, Yanga imeendelea kuongoza ligi kwa kufikisha pointi 55 ikiwa na michezo 21, wakati Simba ikishika nafasi ya pili kwa kuwa na pointi 42 katika michezo 20. Presha ilikuwa kubwa kwa timu zote kabla ya mchezo na hata wakati wa mchezo ukiendelea, lakini timu zote zilishambuliana kwa zamu. Naye Mino Raiola afariki dunia. Mino Raiola mwenye umri wa miaka 54 ambaye ni wakala wa wachezaji wengi amefariki dunia baada ya kuugua kwa miezi kadhaa. Raiola alizaliwa katika hospitali ya Milani mnamo Juni 2022 na kufanyiwa upasuaji, lakini aina ya ugonjwa wake haikubainishwa. Miongoni mwa wachezaji waliokuwa wakiwakilishwa na Raiola ni Paul Pogba, Erling Haaland na Zlatan Ibrahimovic.